Karibu mpenzi mfuatiliaji wa kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, Radio Maria Tanzania katika kipindi cha Safari ya Wito. Na kipekee siku hii kipindi hiki kinakujia kutoka Jimbo Katoliki Lindi, na leo nimebahatika kuwa na Padre Mjubilanti wa Jubilei ya fedha, na kupitia yeye tutaweza kufahamu mengi ambayo yanayohusu safari yake ya wito tangu aliposikia kuitwa mpaka leo hii ambapo anatimiza miaka 25 ya upadre wake. Na kwa wakati huu nimkaribishe baba ajitambulishe jina lake, lakini pia tupitishe katika historia yake kwa ufupi. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu jitambulishe jina lako na utupitishe kwenye historia yako kwa ufupi.
Asante. Kwa majina naitwa Padre Suitbert Thomas Nnimbo, ni padre wa Jimbo Katoliki la Lindi kutoka parokia Mtakatifu Martin wa Porres Ruangwa. Nilizaliwa mwaka 1970 tarehe 2 mwezi wa 8. Ni mtoto wa tano kati ya watoto 9 wa familia ya Baba Thomas Andrea Mapua na Mama Maria Otto Nnimbo.
Na asante baba kwa kutupitisha katika historia hiyo kwa ufupi. Naomba pia utupitishe pia katika safari yako ya elimu kuanzia pale ulipoanza shule ya msingi mpaka sekondari.
Nilianza darasa la kwanza mwaka 1979 katika kijiji ambacho wazazi wanaishi Liuguru iliyo katika wilaya ya Ruangwa, na nikamaliza darasa la saba mwaka 1985. Baada ya hapo tulipata nafasi ya kufanya mitihani ya kuingilia seminari pre-form 1, na nilikosa nafasi ya kujiunga na elimu ya sekondari kwa shule za serikali. Najua nyakati zile shule za sekondari hazikuwa nyingi za serikali, basi wengine tukaingilia upande mwingine wa masomo. Basi nilipopata nafasi kama nikajiunga na Nampa seminarini kwa mwaka 1986 na nikafaulu kumaliza kidato cha 4 mwaka 1990. Nilifaulu tena kuendelea na masomo ya kidato cha 5 na 6, kwa bahati ilikuwa pale pale Nampa seminarini. Kwa hiyo nilimaliza mwaka 1993 kidato cha 6 pale.
Asante baba kwa kutupitisha katika historia hiyo ya elimu tangu ulipoanza shule ya msingi mpaka ambapo umefika kidato cha sita na kwa ilivyo vyema umesoma katika seminari. Ni wakati gani au ukiwa katika umri gani ulisikia kuitwa katika wito wa upadre, na ilikuwa rahisi au vigumu kiasi gani kufanya maamuzi kuendea wito huo wa upadre?
Nakumbuka nilivyokuwa mdogo, paroko wetu naweza nikasema ndio alikuwa chachu ya mimi kusikia wito. Vile alivyokuwa anakuja kijijini, na wakati ule hata vyombo vya usafiri, yani ilikuwa mkikaa ukisikia gari ni ya paroko tu inakuja kutoka huko, watoto tunakimbilia kwenda kumlaki barabarani huko. Baadaye nikawa najiuliza, hivi huyu kwa nini watu wote tumhangaikie ndani kanisani anakuwa peke yake, yaani anaongea yeye tu, anahubiri, sio tu tunasikiliza tu. Nikawa namuuliza mama kwa muda huo, nashukuru mama alikuwa katekista kutoka miaka ya 76 1900, na mimi nilipoanza kuhoji maswali haya najua natoka katika nyumba ya katekista, na yeye mama mara nyingine anaenda mikutanoni parokiani, akirudi anatusimulia mambo ya parokiani. Nikauliza sasa, hivi yule yule amezaliwa padre au unakuwa kuwaje mpaka unakuwa vile? Kwa hiyo kitoto nilikuwa najisikia kama hamu, lakini sikujua ninachouliza ni nini. Nilikuja kuelewa tu baadaye, kumbe maswali yangu yalikuwa ya msingi, mpaka nilipoona safari ya wito sasa inaanza kushika kasi. Kwa hiyo ni paroko wangu na nitamani kuwa vile, basi kitoto tu, sikujua huko mbele itakuwaje.
Na unaweza pia ukatushirikisha baada ya kusikia kuitwa, lakini na tayari umeshafanya maamuzi, unaweza kutushirikisha ni ile hisia ya kwenda kuanza unaenda kuanza kujiunga na masomo ya seminari kuu kwa ajili ya majiundo ya daraja ya upadre. Unaweza kutushirikisha hisia yake ambayo ulikuwa unaipata kwa wakati huo?
Safari yangu ya elimu ya sekondari tu kwanza mpaka kufika kidato cha 6.
Na kwa bahati sana katika jimbo la Lindi wale waseminari wakubwa wale walivyokuwa wanarudi likizo, wanapoondoka wanaondokea na mpa seminarini. Sasa vile walivyokuwa wanakusanyika na hivi kuondoka na masimulizi yao ya seminari, kwa kweli ilisikia hamu fulani hivi ya kusema na mimi nataka nikafike huko nikaone. Na hizi kanzu tunazovaa ni kitu kidogo kwetu tukizoea, lakini kwa mtu asiyekuwa nayo na hasa kwa mwanafunzi wa seminari ambaye anafikiria kuwa pale anapoona amevaa ili vazi, kwa kweli linavutia sana. Hatujijui tu, lakini linaweza kuwa chachu pia kwa watoto vile vile kuvutika. Na mimi nilivutwa na hiyo kanzu, na baadaye niliona matokeo yake. Nilipokuwa padre, unajua tunaenda huko, kuna mzee mmoja aliniambia, usipovaa kanzu mimi unanikwaza sana. Kwa hiyo nikapata picha ile kitu ambacho mimi nilikuwa napenda nikiwa mdogo, kumbe hata wazee hao wanaguswa sana. Wanaona padre ni kuvaa kanzu na mkanda. Bado usipovaa mkanda anafikiri kama kuna kitu fulani kikubwa sana kinapungua. Kwa hiyo mimi nilivutika na vitu vile vidogo, lakini nilijisikia furaha kwa kweli niliposikia ninaenda seminari kuu, na bila kujua kama nitafikia mwisho au la, lakini nikasema na mimi ngoja nijaribu bahati yangu. Kwa hiyo hisia ni za furaha na za matumaini kwamba siku moja na mimi naweza kuwa padre, Mungu akipenda. Basi tukaendelea na safari ya wito
Na ilikuwa ni mwaka gani unaenda kuanza masomo ya majiundo ya upadri, na ilikuwa katika seminari gani?
ya mwaka ule mwaka 1993. Kwa muda ule kabla jimbo halijaanzisha utaratibu wa kuwa na mwaka wa uchungaji mara baada ya kumaliza kidato cha sita, inakuwa kama mwaka wa maandalizi hivi, wanaita kama spiritual year, nakumbuka ulivyokuwa unaitwa. Sisi kwa bahati hatukuhudhuria ule mwaka. Kwa hiyo mara tu baada ya kumaliza kidato cha sita mwezi Mei mwaka 1993, mwezi wa saba wake tukaenda kujiunga na seminari. Ilikuwa ni seminari kuu ya Peramiho, Songea.
Okay, sawa sawa. Kwa kipindi hicho ulikuwa huo mwaka ulioenda kuanza seminari kutoka jimbo ulikuwa peke yako?
Hapana, kwa mwaka ule kutoka jimbo la Lindi tulikuwa watano. Tulikuwa watano. Kwa bahati parokia yetu kwa muda ule parokia ya Ruangwa ilikuwa inahudumiwa na parokia Mbekenyera, na kule tulitoka wawili, mimi na mwenzangu ambaye sasa ni marehemu. Lakini kwanza kwa bahati sana tulifikia mwisho wawili tu, wote wa parokia moja. Padre Theophane Membe astarehe kwa amani, yeye ndio alikuwa pacha wangu kutoka tunaanza masomo ya seminari. Wengine walikuwa watatu kutoka parokia zingine.
Sasa umefika seminari na masomo yanaendelea. Najua tunafahamu tukiwa katika nia njema ya kufikia ya kuliendea jambo fulani, kuna changamoto huwa, kuna mambo mema na changamoto huwa zinatokea, lakini kwa hapa naomba tupitishe kwenye zile kumbukumbu njema unazozikumbuka katika masomo yale majiundo ya upadre ukiwa seminari, kile kitu kizuri ambacho unakumbuka ukiwa huko seminari.
Kitu kizuri ni mwitikio na mapokeo ya watu kwa waseminari wetu, hasa tunaporudi likizo. Ukifika iwe nyumbani, niliona kuna tofauti sana namna familia ilivyonipokea. Waliona kama ndio nimekaribia na upadre wenyewe wakati nipo mwaka wa kwanza tu kule. Kwa hiyo niliona kitu tofauti, wananichukulia tofauti, hata chakula pengine utengewe. Yaani sasa hata hicho kitu kilinishangaza sana. Mbona kama sijabadilika, lakini wenzangu wananiona tofauti. Namna ya kukuita, unaanza kuitwa baba kabla hujawa baba, lakini bado ukiwa shuleni tu. Na hata tulivyoenda katika uchungaji parokia mbalimbali, tulivyoenda kwa uchungaji mwezi mmoja ambao tulikuwa tunatawanyishwa kwa ajili ya maamuzi tu ya uchungaji, unavyopokelewa parokiani utakuta maparoko wengine yani anakuweka karibu hivi kiasi kwamba anajisikia kama sehemu ya maisha yake pia. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa mzuri sana na ilikuwa inatia moyo sana.
Na vipi kwa upande wa changamoto ambayo kwamba hiyo changamoto ilipotokea mpaka unasema nitamaliza kweli, yani kwamba unafikia hatua kama hadi unataka kukata tamaa, lakini ukaweza kuvuka?
Changamoto zipo na hasa mashuleni mule. Unajua unaposoma popote pale unapokuwepo, unatamani uwe kama na mtu fulani ambaye unamuona kama huyu anaweza kuwa kama dira, huyu ndo ananivutia. Kwanza ana nidhamu nzuri, ana akili nzuri, ana walau vile anasema huyu jamaa huyu ndiye anaweza kuwa mfano wangu. Kwa hiyo unavyomuona yule anaenda vizuri, na anakupa mwana mimi nijitahidi kuwa kama yule. Sasa inapotokea anatetereka kwa namna nyingine yoyote, Pale yani unaona sasa kama huyu ambaye mimi namuona kama yupo perfect alafu anapitia changamoto kama hizi, je, mimi ambaye najiona kama dhaifu kabisa ninaweza kufika kweli? Lile mazingira fulani kwa kweli alikuwa anakatisha tamaa. Na bora tu apate changamoto aendelee, lakini anapata changamoto na anafukuzwa. Hiyo yani hiyo inakuwa mbaya zaidi. Na imetokea watu ambao tuliwaona kabisa kama hao wanaweza kuwa mapadre wanafukuzwa. Au mwingine anaamua tu kuacha shule. Sasa kwa nini aache? Maswali yanakuwa mengi. Je, kama yule anaacha ambaye mimi ninamuona kama ana walau ana vigezo vyote vya kufikia mwisho, mimi nitafika? Hiyo hali kwa kweli tumepitia katika mazingira kama hayo ambayo kwa kweli ni magumu sana kuyapokea.
Na asante, umetupitisha katika kumbukumbu nzuri, lakini pia na changamoto ambazo umezipitia ukiwa katika majiundo ya daraja ya upadre huko seminarini. Sasa umemaliza masomo, unarejea jimboni kwa ajili ya mwaka wa uchungaji mkubwa. Naye pia hebu tupe hisia ambazo ulikuwa unaipata wakati huo, wakati ukiwa katika huo uchungaji mkubwa.
Mwaka wa uchungaji mkubwa sikuhofia sana, kwa sababu kwa kiasi kikubwa nilijiona kama safari kubwa nimeshavuka. Sasa ninaenda kwa mazoezi. Kwa hiyo na paroko ambao nimekaa nao na washukuru, wamekuwa msaada sana kwangu. Najua majaribu madogo madogo yapo ya maisha tu ya kawaida, lakini nayo kuna namna yake, walau unajitahidi, unamwomba Mungu na walau nivuke katika kipindi hiki. Kimsingi hakukuwa na changamoto kubwa za kusema kama walau nikate tamaa. Wengi wamekuwa wananitia moyo, wanajua bado mwaka mmoja tu apate ushemasi. Sasa anapokutajia hivyo naona napata nguvu, kumbe wananitegemea. Alafu unaona kabisa kama watu wanakutegemea. Wanakutegemea, wanakuamini, wanakusapoti kwa kiasi kikubwa, ile ilitia moyo sana. Na kwa bahati mimi nilikaa uchungaji walau miezi 6 tu ya mwanzo. Miezi mingine jimbo lilinipeleka Mwanza kuhudhuria kozi ya elimu ya ushauri na saa mahospitalini, wanaita clinical pastoral education. Nilikaa kule miezi 6 mingine. Kwa hiyo nilikuwa na uchungaji wa muhula wa kwanza tu miezi 6 ya kwanza. Nayo ilinitia moyo sana kuona naenda nje ya jimbo, lakini pia unapata mang'amuzi ya kukutana na watu wengine kule kutoka majimbo tofauti, nafanya sharing ya mambo mengi. Hiyo vile vile inaongeza hamasa ya safari ya wito pia.
Sasa umemaliza ule mwaka wa uchungaji kwa kadri ulivyotuelezea hapa. Inafika hatua sasa unaandika barua kwenda kwa baba askofu kwamba kumwomba akuteue kwenye daraja ya ushemasi. Lakini pia naamini baada ya kukubali ombi lako na baada ya kwenda kwenye upadre. Naomba tusimulie hizo nyakati zote, wakati ukiwa unaenda kwenye ushemasi, ile siku unapata ushemasi, lakini pia na siku unapata daraja ya upadre.
Ya, nakumbuka kabla ya ushemasi, hata kabla ya ushemasi, baada ya maombi tu niliongea kwanza na familia nikawaambia, mzee, mimi sasa nataka naomba maombi. Nimeomba maombi ya ushemasi. Walau tunaandika barua alafu askofu anajibu na matangazo yanapelekwa parokiani. Sasa siku zinakaribia, nikamwambia mzee, nafaa kufanya maandalizi usije kukutwa ghafla. Nikamwambia kuna mahitaji gani? Nikamhesabia mahitaji, alishtuka sehemu moja nilipomwambia nahitaji viatu vya maana. Najua mwaka 1990 kiatu akikwambia 25,000 karibu sema wewe unataka kununua nini? Unajua hii kiatu tu cha kukanyagia mavi ya kuku, kiatu. Mzee, yani anambia mzee. Kwa hiyo alikata akamwambia hapana, siwezi kununua kiatu cha bei kubwa namna hiyo. Lakini majibu yalivyotoka na tarehe ilivyotoka, niliyomwambia kama mzee, sasa tarehe ndio hii hapa, ushemasi tarehe 30 mwezi Disemba 1999. Unajua nilipata kila kitu. Nilipata kila kitu. Tena anauliza nilipata mpaka kamera ambayo mimi sikuomba. Sema sasa picha atachukua nani? Anafaa kununua kamera, na mzee akanunua kamera. Kwa kweli nilionja walitika kwa namna ya pekee, yani ile hamu na furaha ya kusema mtoto wetu anaenda kuwa shemasi, yani iliwajata wao, nikapata kila nilichohitaji. Sasa vingine labda sikujiandaa tu niombe nini, lakini nilipopata vitu vya msingi niliridhika. Ila familia ilikuwa nzuri na mimi nilijisikia raha sana, na niliendelea kusali walau siku ifike. Ikapita shemasi tulipata tarehe hiyo 30 Disemba mwaka 1999. Kutoka pale tukarudi tena seminarini kumalizia miezi 6 ya mwisho.
Tukaomba tena maombi ya upadre. Hii sasa haikuwa kitu cha ajabu tena, walijua baada ya ushemasi unakuja upadre. Kwa hiyo huko nyuma walianza tu maandalizi, na upadre tulipata tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2000 katika parokia ya Mbekenyera ambayo ndio parokia yetu mama, kabla haijazaliwa hii parokia ya Ruangwa.
Vipi ile siku ya ushemasi ulilala usingizi kweli? Kesho ndio ushemasi?
Ni ngumu kuelezea kitu kama hicho. Usingizi kama ulikuwepo sijui ni kwa muda gani, kwa sababu tulikaa kuongea sana na mwenzangu kule tuliko kule Bishop's House na vyumba vyetu fulani, tuliongea kesho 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 itakuwaje. Mimi nilikuwa nafikiria nyumbani. Unajua dada yangu alilia alipoona tumelala pale, wanasali litania watakatifu, kaka amka pale.
Litania.
Wanamchungulia analia. Tu alivyomuuliza bado alikuwa analia nini? Ambaye alikuwa anaogopa kaka pale, naona kama amekufa. Kwa kweli ni feelings nzuri sana yani
Ni kweli, ni kweli.
ilikuwa ni furaha ya aina yake.
Sasa umeshapata daraja ya upadri na unaanza utume. Unaweza kutupitisha katika yale maeneo ambayo ulifanya utume tangu kupata daraja ya upadri mwaka 2000?
Yeah. Kituo changu cha kwanza baada ya upadre tulipata mwezi mmoja mapumziko, lakini nilipelekwa Kipatimu kuwa paroko msaidizi pale, lakini pia na baba wa kiroho kule hospitali ya jimbo pale Kipatimu. Pale nilikaa kwa miaka miwili tu, kukatokea mabadiliko tena ya nafasi za utume, nikaletwa na Mpa seminarini kuja kuwa mlezi wa preform 1 pale, lakini pia na mhasibu wa seminari pale. Alafu pale nimekaa kwa muda wa miaka 6 mpaka 2006 nilipohamishiwa Nachingwea rasmi Chemchemi kama padre mhamasishaji wa parokia ile mpya ya Chemchemi. Nilikaa mwaka mmoja tu kukana mabadiliko mengine, nikaletwa Mnacho kuwa paroko. Mnacho nimekaa kwa muda wa miaka 7 mpaka 2014 nilipohamishiwa Liwale kama paroko. Kule ndiko nimekaa miaka mingi, nimekaa miaka 9 na miezi yake. Mwaka 2023 mwezi wa 5 mwishoni nilihamishiwa Mnero parokiani kama paroko pia, ambako nimekaa mwaka mmoja tu na nusu, nikahamishiwa parokia hii ya Ruangwa ambako huu ni mwezi wa 7 tu kutoka nihamie kituo hiki kipya, ambayo pia ni parokia yangu ya nyumbani sasa ya kuzaliwa. Kwa nafanya utume na watu wa nyumbani. Mwanzoni ilikuwa ngumu, lakini nikasema Yesu, hata Yesu alifanya kazi. Alienda Nazareti akafanya utume pale, hata kama sio kwa muda mrefu. Bahati nzuri napata support nzuri na wanaparokia wangu.
Mwaka wa 2025 ni miaka 25 ya upadri wako. Ni hii miaka 25 ya upadri imekuwa ni miaka namna gani kwa upande wako?
Namshukuru Mungu, siwezi kusema ilikuwa miaka mibaya kwa sababu nimefanya kazi kwa mfululizo bila kukatiza. Unajua wakati wengine wanapata changamoto, nasimamishwa upadre au napelekwa mahali fulani kutokana na matatizo. Namshukuru mimi hiyo ya kwangu haijatokea, walau kutokana na ushirikiano ambao nimepata na mapadri wenzangu pamoja na waamini ambao tunawahudumia. Changamoto zipo, lakini hazikufanya walau nijisikie vibaya kuendelea na utume. Kwa ujumla wake unaweza kusema ilikuwa ni miaka mizuri yenye baraka ya kutosha. Changamoto ndogo ambazo pengine zinaweza kutokea popote pale zipo, na hizo ni karibu kama haziwezi kuhesabika kwa sababu hazikuathiri utume wangu.
Na tukiwa tunaelekea mwishoni, labda kama kuna kitu ulitamani kutushirikisha na labda sijakuuliza, karibu ni wakati ni.
Katika miaka hii 25, pengine kutokana na uhaba wa mapadre jimbo la Lindi, nimejisikia kufanya kazi kwa mfululizo sana, pengine hata kuchukua nafasi za mapumziko ambazo ni rasmi, kama mwezi mzima nitoke parokiani niende nikakae mahali fulani nikakae. Lakini sio kama ninasikitika, kwa sababu mazingira ya jimbo nayajua, uhaba wa watumishi. Askofu anakuambia likizo ni haki yako, lakini unapoondoka tafuta mtu wa kukaa. Unampata wapi kama kila parokia yupo padre mmoja? Ataacha parokia yake aje ashike parokia yako.
Kwa hiyo unaweza kujisikia unachukua likizo fupi fupi tu, unaondoka Jumatatu, unaenda mahali unapumzika, Jumamosi unarudi tena kuja kuwahudumia watu wako. Kwa hiyo kama ni watu kukosa huduma labda ya wiki tu hivyo, lakini si ya mwezi mwezi. Zile likizo za miezi zile sikumbuke, sijui nimechukua mara ngapi, hata mara tatu haifiki, ya mfululizo ya mwezi mzima, kukaa wiki 4 nje ya parokia yangu ndani ya miaka 25, hiyo sijawahi kufanya na sijawahi kupata nafasi kama hiyo.
Ndani ya miaka 25.
Kwa hiyo nimefanya kazi kwa mfululizo, lakini ilitokana na uhaba wa mapadre. Namshukuru tu askofu saa hizi walau wanafanya bidii ya kuhimiza maparoko tuwatafuta seminari na wengine wanaokuja kutoka nje, tunawapokea, tunawalea, tunawapokea. Hii inaweza kusaidia huko mbele tupate nafasi pia ya kupumzika. Unapopumzika unapata nafasi ya kwenda hata nje ukajifunza kwa wenzako wanafanya nini, changamoto wanazopitia na nini. Lakini tukikaa tu huko kwa kweli bado unashindwa kuwa na maamuzi ya kutosha na kujua duniani huko kinaendelea nini kutoka majimbo mengine. Kwa hiyo kwa vyote vile niseme tu kwamba maisha ya upadre ni kwanza wewe mwenyewe. Yaani uzuri wa maisha haya unaotengeneza wewe mwenyewe, na changamoto au ubaya wake au ugumu pengine tunaweza kutengeneza wewe mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa aishi kadri ya mazingira ambayo anatokea kuwepo. Na pengine tuepe kufananisha na watu wengine. Ukitoka hapa ukienda Dar es Salaam utakuta lifestyle ya mapadre ni tofauti kabisa pamoja na sisi, yani utulivu waliokuwa nao kutokana na maisha yao ni, lakini unaweza kuwa na amani hata ukawa na mazingira ya kijijini, inategemea tu wewe mwenyewe unayapokeaje yale mazingira. Namkumbuka mwalimu wetu mmoja alituambia, popote unapofika parokiani pafanye kuwa nyumbani. Unaona? Kwa hiyo ukipafanya kuwa nyumbani una haja ya kuangalia nani anaishije huko. Wewe pale pafanye kuwa nyumbani. Mimi nakumbuka naona kama imenisaidia sana. Popote ninapoenda, haijalishi unapelekwa wapi, napafanya kuwa nyumbani na nafurahia maisha. Na bahati nzuri Mungu anabariki pia. Katika mazingira yoyote yale Mungu anakubariki na kwa amani. Na cha msingi katika utume ni amani ya nafsi. Haijalishi, kwa sababu unaweza kuwa na hela nyingi usiwe na amani, alafu haikusaidie. Kwa hiyo popote una chochote jali tu kama maisha yako yanakuwa ya amani na utulivu. Kwa hiyo naendelea kuwaombea vijana wetu wa seminari katika safari yao ya mito, wafike mwishoni waje watusaidie kazi. Hicho ndio kitu cha msingi sana. Naombea sana waseminari wetu. Lakini pia tunaendelea kumwombea askofu wetu kwa juhudi ambazo anaendelea kuzifanya, kwanza kuboresha hata maisha yetu mapadre kwa namna ambayo inawezekana. Na hii vile vile inaweza kuleta hamasa hata kwa seminari wanaokuja kwamba mapadre wanaishi hivi, wanaishi vizuri na sisi twende huko hatuwezi kupata shida katika mazingira kama haya. Kwa hiyo tunaombea miito kwa namna ya pekee jimbo letu, kwa namna ya pekee lina uhitaji huo mkubwa sana wa kuombea miito ili walau tupate wachungaji wa kutosha.
Baba, mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Na naamini pia hata mtazamaji pia atakuwa amepata nafasi ya kufahamu walau machache ya Padre Suitbert Nnimbo, mjubilanti wa miaka 25 ya upadre. Kwa hivyo naamini kupitia haya ambayo ameyazungumza, basi kuna kitu atakuwa amekipata. Kama labda ni mseminari, basi kuna kitu atakuwa ameendelea kumjenga. Kama kuna ambaye anatarajia kwenda kwenye huo wito, basi kuna kitu ataweza kuwa amekipata. Kwamba akaona okay, kumbe nikivaa kanzu inakuwa na thamani yake.
Sana.
Basi lakini pia yote kwa yote ni kushukuru sana kwa muda wako, na niendelee kukuombea kwa Mungu kwa wito wako, kwa zawadi ya wito wako upadre. Basi kwa miaka mingine ambayo inaendelea, basi Mungu aendelee kutia baraka zake katika utume wako, na hatimaye basi lile lengo ambalo Mwenyezi Mungu amekuitia basi likatimie na vyema.
Asante sana, karibuni Ruangwa kwa sherehe ya Jubilei tarehe 26 ya mwezi wa 7 2025. Karibu sana.
Asante sana baba. Na mpenzi mfuatiliaji wa kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook na YouTube Radio Maria Tanzania, nilikuwa na Padri Suitbert Nnimbo ambaye ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Martin wa Porres Ruangwa, Jimbo Katoliki Lindi. Ni padre ambaye ametimiza miaka 25 ya upadri wake.
Hivyo na sasa anaelekea kwenye maadhimisho yale makuu ya hii jubilei yake. Basi tuendelee kumwombea ili katika wito wake Mwenyezi Mungu aendelee kutia neema na baraka zake, ili yale anayofanya basi yakawe ni manufaa kwa taifa zima la Mungu. Kwa sasa sina la ziada. Ulikuwa nami ni Dominic Yaule ambaye ni mwakilishi wa Radio Maria Tanzania jimbo la Lindi, na nyuma ya kamera nilikuwa na Frateli Alex. Asante mpaka wakati mwingine.